إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخواني الأعزة وأحبابي في الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma, kipenzi chetu, mwalimu wetu, Sayyid al-awwalina wal akhirin, alayhi salatu wassalam, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni, lakini ikiwa wa mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu mwenyewe kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, sote tunafahamu Imamu Albani alayhi rahmatullah alafa alkitab. Sheikh Albani ametunga kitabu akakiita Khutbatul Haja. Kitabu hiki au risala hii ilikuwa anazungumzia khutba au himdi ya khutba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akitoa khutba sawa ya Aljumaa au ya Idi au al-istisqa ya mvua baada ya swala au ya khusuf au na zinginezo, sawa ndani ya msikiti au nje ya msikiti. Alikuwa katika himdi yake utangulizi anasoma aya hizi tatu, aya tatu alikuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anazisoma. Ndugu zangu, siku moja Mtume Muhammad sallam alikuwa anatoa khutba ya Ijumaa katika membari mfano hivi. Wakati anaendelea kutoa khutba, kijana mmoja akawa anapita, anasogeza watu, anakuja, anasogeza watu, anakata. Mtume akamwambia, ijlis ya bunayya faqad adhaita, Keti, unaudhi watu. Sasa ndugu zangu, haya ambayo nimemwambia kijana wetu aliyafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ijlis ya bunay faqad adhaita, unaudhi watu. Na pengine khatibu anarakizi jambo fulani, sasa anamwona mtu anakuja anapanga watu. La muhimu jamani, tuwaini mapema msikitini, tukae mapema katika safu za mwanzo, kisha walowahi wasiketi nyuma kuziba nafasi za wale watakaokuja. Alhamdulillah. Mtume alikuwa anapotoa khutba anaanza na aya hizi tatu kama ambavyo nilizokuwa nimeanza kuzisoma. Ya mwanzo katika Surat Al-Imran, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya pili, aya ya kwanza katika Surat Nisa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Na aya ya mwisho katika Surat Al-Ahzab, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, kama nilivyokuwa nimemwanzo. Hizi aya zina ujumbe mkubwa katika maisha yetu. Na hutuba yetu ya leo ni kipengele cha sehemu ya moja katika aya hizi. Kauli yake Allah, wattaqullah, na mcheni sana Mola wenu, alladhi tasaaluna bihi wal arham, ambaye Allah huyu nyinyi mnakidhiana shida zenu, mnaombana, mnastiriana kwa huyu kumsaidia mwenzake katika shida mbalimbali, wal arhamin, na familia zenu, udugu wenu. Ndugu zangu, kwa nini leo nimechagua kipengele hichi? Familia zetu Waislamu hivi sasa, wazazi wanapandikiza chuki kwa watoto wao, jamii inaharibika. Na kwa sababu hatupeleki watoto wetu madrasa, wanashindwa kufahamu haki za familia. Pengine mzazi anavyomfundisha mtoto na akapandikiza mbegu, mbegu ile inapelekea mtoto katika maisha yake anaona huyu ndio baba yangu peke yake, na huyu ndio mama yangu, na huyu ni dada yangu, na huyu ni kaka yangu, ndio anaona ndio familia hapo. Hajali uzito wa familia kwa wajomba, mashangazi, maami, baba mkubwa au baba mdogo, makhale, mama mkubwa au mama mdogo, na wengineo katika familia. Ndio maana leo katika migogoro mizito katika familia, katika mujitamaa wa Kiislamu, ni kwa sababu tu tumeshindwa kushikamana na Qur'ani na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allimu abnaakum, allimu auladakum anna alhayat laysa laha ma'na bila aila. Wewe mzazi, mfundishe mwanao, mfundishe kijana wako, mtoto wako, haya maisha yote ambayo tunaoishi katika mgongo wa ardhi hayana maana, hayana thamani bila aila, bila kuwa na familia ambayo ilikuwa imeshikamana. Wa anna albaraka tanzilu minas samaa bisilati rahim, baraka ya maisha katika ulimwengu huu ambao tunaoishi tukitarajia kutoka mbinguni, baraka hizi haziwezi kupatikana katika maisha yetu ikiwa hatutounga udugu wetu. Baraka zitafutwa na Allah, hatakuwa na thamani ya maisha ikiwa baraka za Allah hazitokuwepo, ikiwa hatutambua thamani ya familia zetu. Ndiyo maana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Hadithi akhrajahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Mtume anasema man ahabba, katika riwaya nyingine man sarra an tubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahim. Yoyote yule ambaye anapenda maisha yake yawe mazuri, aishi kwa baraka kutoka kwa Allah, man ahabba an tubsata lahu fi rizqihi, yoyote yule ambaye anataka riziki yake Allah amkunjulie, aipate katika njia iliyokuwa nyepesi, isiyokuwa na ugumu, riziki inayokuja katika misingi ambayo yenye baraka ndani yake. Wayunsa lahu fi athari, Allah ampe umri mrefu wa baraka wa kheri, ili akiishi katika maisha ya ulimwengu, maisha yenye baraka, maisha yenye mshikamano, umoja, hakuna dhiki, maisha marefu. Falyasili rahim, aunge udugu wake na ndugu zake. Malasaf, ndugu zangu katika imani, changamoto inayotupata, inawezekana mtu na ndugu yake, mtu na dada yake wakakhtilafiana katika baadhi ya mambo ndani ya familia. Mzazi, usipandikize mbegu iliyokuwa mbaya kwa watoto wako. La turith liabnaika ay al-umur wa akhbari sayya an aqaribihim. Wewe mzazi usipandikize mbegu ya chuki, mbegu mbaya au katika jambo lolote. La turith abnaik ay al-umur wa akhbari sayya an aqaribihim. Wewe mzazi usipandikishe ukarithisha yale yaliyokuwa katika kifua chako ukayahamisha ukayapeleka kwa watoto wako. Aina yoyote ya mambo ambayo yatakayotokea baina yako na ndugu zako, jambo lote lililokuwa baya, mahma hadatha bainaka wa baina, vile itakavyotokea baina yako na ndugu zako, da'uhum yanshuna ala hayatin tayyiba, acha wakuwe katika maisha yaliyokuwa mazuri, wanawaya tayyiba, na nia zao nzuri safia zilizokuwa zina kila kheri, acha wabaki hivyo. Usipandikize mbegu mbaya, itakuwa sababu ya wewe kukosa rahma ya Allah tabaraka wa taala. Alimhum husnul khuluq. Kaa chini mzazi, mfundishe mwanao tabia iliyokuwa nzuri, akhlaki iliyokuwa nzuri, malezi yaliyokuwa bora mema. Wafundishe watoto wako hayo, waishi katika ulimwengu katika misingi anayoiridhia Allah tabaraka wa taala. Walwasl bil aqarib, wafundishe watoto kuunga udugu baina yao na watoto wenzao katika familia. La'alla Allah yaj'ala haluhum ahsana min hali, huenda Allah akajalia maisha yao ya watoto huko mbele yakawa ni maisha yaliyokuwa mema, maisha mazuri, maisha yanayoridhia Allah, yakawa bora kushinda maisha ya wazazi ambao wameishi katika mgongo wa ardhi. Acha waishi katika maisha mazuri. Alimu abnaakum, wafundishani watoto wenu anna al-am huwa al-ab. Wafundisheni watoto wenu. Ukirudi nyumbani, kaa na mwanao, mwambie baba, ami, awe baba mkubwa awe baba mdogo, wafundisheni watoto wenu anna al-am huwa al-ab, baba mdogo ndio baba. Wafundisheni watoto wenu kwamba baba mdogo ndio baba. Siku moja Mtume anamwambia Umar ibn Khattab, hadithi akhrajahu al-Imam Muslim, ya Umar, ewe Umar, amma sha'arta anna ammi rajul sinhu abihi, hujahisi wewe Umar, hujui wewe Umar kwamba ammi, baba mdogo au baba mkubwa, ni mfano wa baba mzazi? Qala al-Imam al-Mannawi rahimahullah, anasema mwanachuoni huyu, fata'dhimihi kata'dhimihi, fata'dhimihi kata'dhimihi, yani maana yake ni kwamba vile unavyomchukulia baba yako mzazi ndivyo ambavyo unapaswa kumchukulia ammi yako, babako mkubwa au babako mdogo. Wa idhaihi, na kumuudhi kwa aina yote ya udhia katika mgongo wa ardhi, kaidhaihi, ni kama unamuudhi baba mzazi. Laana ya baba mdogo au baba mkubwa ni sawa na laana ya baba mzazi. Usipandikize mbegu mbaya, ndugu yangu katika imani. Alimu abnaakum, wafundisheni watoto wenu, anna al-amma, kwamba ammi, baba mkubwa au baba mdogo, huwa al-ab, ni baba. Wa anna al-khal iz, wafundisheni watoto wenu kuunga udugu, kwamba mjomba ndio heshima ya mtu. Wa anna ammat, na shangazi ya mtu, qalbul hani, ndio rehma kwa mtu. Wewe hujaona mtu anagombana mwanae, anakimbilia kwa shangazi yake, maisha yenyewe yako hivi, anahisi kwa shangazi ndio atakayemweza kaka yake, ndugu yake. Wewe baba, mwelekeze mwanao kwamba shangazi yako ndio kila kitu kwako wewe, shangazi yako ndio dada yangu. Mwambie mwanao hivyo, ugomvi wangu na shangazi yako usiuingilie wewe, sisi ni ndugu. Tuwafundishe watoto wetu haya. Alimu abnaakum, wafundisheni watoto wenu, anna alkhala, mama mdogo au mama mkubwa, huwa al-um, hiya al-um, mama mdogo au mama mkubwa ni mama, ni mama. Kama hadithi ya Ali ibn Abi Talib iliyopokelewa na Imam Abu Daud, Mtume anasema al-khal bimanzilati umm, mama mdogo au mama mkubwa daraja lake ni sawa na mama mzazi. Ndugu yangu Muislamu, ukitaka kufutiwa madhambi yako mazito makubwa, piga goti kwa mama yako mkubwa au mama yako mdogo. Rawa al-Imam Tirmidhi min hadith Abdullah ibn Umar ibn Khattab anna rajulan qala ya Rasul Allah asabtu dhanban adhima, ewe mtume wa Allah, mimi nimefanya dhambi kubwa nzito, fahal li min tauba, mimi ninatoba kwa Mola wangu kwa dhambi nzito. Mtume anamwambia yule kijana, hal laka min um, wewe una mamako mzazi wewe? Qala la ya Rasul Allah qad tufiyat, sina mama mzazi, aishatangulia mbele ya haki. Qala hal laka min khala, je, una mama yako wewe mdogo? Una mama yako mdogo wewe? Qala na'am ya Rasul Allah, naye mama mdogo. Qala fabarriha, nenda kamfanyie wema na ihsani. Wewe ndio unaweza ukaishi katika maisha haya, unamtukana, unamdharau, unamkejeli katika maisha haya. Vipi utafaulu wewe Muislamu kuweza kumdharau mama yako mdogo katika maisha haya? Mtume anasema mtu hufutiwa madhambi kwa ihsani na wema anavyomfanyia mama yake mdogo.
Ahadu min as-salaf ya ikhwani, mmoja katika waja wema waliokuwa wametangulia, mama yake amekufa, akihisi hisia za utoto kwa mama, anatamani aite mama, anatamani aite mama asikie mwanangu. Mama yake mzazi alishangulia mbele ya haki, anakwenda kwa mama yake mdogo, anaambia mama, nataka nisikie sauti yako inikumbushe ndugu yako. Anasema mwanangu, anaanza kulia. Hao ndio wanaishi, wanajua thamani ya dini. Alimu abnaakum anna alkhala hiya al-um. Alimu abnaakum anna aljadd waljadda qit'atun min qalbi. Kana watoto wako wafundishe leo watoto wako kwa pamoja, mimi niko na mama yenu, mimi nipo hapa kama baba yenu, lakini nitaka kuambia ya kwamba babu yenu na bibi yenu ni pande la moyo wangu, pande la moyo wangu. Atakayewaudhi baba yangu na mama yangu hana rehma katika moyo wangu. Yoyote yule ambaye atakayeona kwamba hakuna thamani ya babu na bibi, sawa kizaa baba au kizaa mama, basi ajue ya kwamba hana nafasi yoyote katika moyo wangu. Leo tunawafundisha watoto wetu kwamba babibi zao, babu zao ndio wanaowaroga, na mtu kwa fikra zake chafu, badala kwa katika akida iliyokuwa imesalimika, naye anaona mambo kama hayo. Alimu abnaakum anna al-akh huwa sanad. Wewe mzazi, mfundishe sana mwanao kwamba ndugu yako wewe sanad, ndio egemeo lako, egemeo lako, ndio nguzo yako. Wa anna al-ukht dhal'i, na dada yako ndio mfupa unaoegemea wewe. Wafundisheni watoto wenu, la hubbu fi hadhihi dunya bila aila, hakuna mapenzi katika familia bila, katika maisha ya ulimwengu bila ya kuwa na familia. La taghrisu alhiqd walkarh wa qati'ati arrahm, msiwapandikize watoto wenu mbegu iliyokuwa mbaya kwa kuwachukia ndani ya familia yenu, wakapata chuki, wakavunja udugu. At-tarbiyatu amana, malezi ni amana kutoka kwa Allah. Yeye mwenyewe Allah ndiye mlezi. Alhamdulillah rabbil alamin. Akaturithisha tuwalee zawadi aliyokuwa ametupa ya watoto wetu. At-tarbiyatu amana, wallahi wabillahi watallahi wasatasaluna anha yawm alqiyama, taulizwa siku ya kiyama. Haya maisha yanapita tu, yanapita. Yana thamani gani maisha haya? Ndio mmoja katika waja wema waliokuwa wametangulia anasema, la tadkhul fi ma'arik ma arhamik wa aqaribik. We ndugu yangu, usikubali kuingia kwenye vita na familia yako. Usio una akili ambayo akili iliyokuwa mbovu. La tadkhul fi ma'arik ma arhamik wa aqaribik mahma hadatha bainaka wa bainahum, vile itakavyotokea baina yako wewe na ndugu zako. Kwa nini? Anasema falmuntasir fiha mahzum fahadhihi alma'raka, hivi vita ambavyo wewe unataka vipeleka kwenye familia, fahadhihi alma'arik almahzum fiha almuntasir, yule mwenye kushinda, almuntasir fiha mahzum, almuntasir fiha mahzum, yule ambaye atakayeshinda kwa muonekano wa kibinadamu, Yeye ndio mwenye kushindwa. Thumma yatawaratha hadhihi alhazima, kisha ile kushindwa, udhaifu ambao ulotokea utaendelea kurithiana alabnai wa ahfad, watarithi watoto wako, watarithi wajukuu wako, itaenda tu, wataendelea kurithiana. Kwa nini? Si mbegu mbaya umeipandikiza mwenyewe. Ikiwa hivyo fanya nini? Anasema walidhalika ahsinu ilayhim, we fanya wema tu, fanya wema. Thumma tajahal ma yuzijuk, wakati mwingine puuzia yale ambayo madongo ambayo unaotupiwa wewe, puuzia tu. Wa in adhaquka mararatu isaati, kila wakikuonjesha uchungu, dada zako, kaka zako, wajomba zako, kadha kadha, wakuonjesha uchungu fulani katika maisha yako, anasema subiri. Kwa nini? Fahadhihi dunia ikhwani la tadumu li ahad, dunia haidumu kwa yoyote, sote tutaondoka. Kullu man alaiha fan, sote tutakufa tu. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Falfaizun fi hadhihi dunya, mwenye kufaulu katika hii dunia, man yakhruj fi hadhihi dunya wal jamii yadhkuru bil khair, mwenye kufaulu katika dunia hii ni yule ambaye watu wanambeba, wamemweka kwenye mabega, wanakwenda kumzika katika mgongo wa tumbo la ardhi pale, kila mmoja anamsifia kwa wema wake katika ulimwengu. Huyo ndio mwenye kufaulu, huyo ndio mwenye kufaulu. Ndugu zangu, tawapeni kisa kifupi viwili vitatu kuonyesha walikuwaje masalafi ridwanullahi alayhim. Kana Talha ibn Abdurrahman ibn Auf ajwad an-nas fi Quraysh fi zamani. Huyu mtoto wa Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf mnamjua, ni mmoja katika wale waliobashiriwa pepo wakiwa katika mgongo wa ardhi. Ana mwanaye ambaye anaitwa Talha. Sasa alikuwa ni mkarimu mno katika maisha ya anaoishi. Katika Makuraishi waliokuwa wanasifika kwa utoaji, ukarimu, huu ni miongoni mwao. Moja katika masiku, qalat lahu mraatuhu yawman, mkewe akamwambia, ma raaitu qauman ashaddu lawman min ikhwani, ndugu yangu, mme wangu, sijaona watu wabaya, watu wenye matatizo, watu wenye maneno kama ndugu zako. Mtu kakaa na mke wake, kisha mke anarusha kombola hilo, ma raaitu qauman ashaddu lawman min ikhwani, kama ndugu zako wanalawama sana wale. Qala laha, anamwambia walima dhalik, kwa nini? Anasema arahum, naona mimi, wao waoni, arahum, naona, wa idha iftaqarta tarakuka, hawa bana wana tabia hawa. Wewe Allah kujalia ukipata neema tu, mshahara mzuri, biashara enda vizuri, nyumbani anatoka huyu anaingia huyu, anatoka huyu anaingia huyu, kila mmoja nisaidie, kila mmoja nisaidie, lakini tu ukipinda wewe, Allahu akbar, wote wanakukimbia, wote wanakukimbia. Ndio maisha yetu. Akamwambia mke wake, wallahi, naapa kwa Allah, hadha min karami akhlaq, hili jambo ni utukufu, heshima ya tabia yao iliyokuwa nzuri hawa. Kwa nini? Yaatunana fi hali qudratina ala qiyam bihaqi, wanakuja hawa kwa heshima yao, ukarimu wao, upole wao, uzuri wao, wanatuijia sisi familia hii kwetu sisi ndugu zangu, wakati ambapo mimi Mola wangu amenikirimu. Mimi na wewe tuna mali, tuna uwezo wa kuwasaidia, ndio maana wanakuja kwa mapenzi, tupate fadhila kwa Allah. Wayatrukunana fi hali ajzina an qiyam bihi, wanatuacha hawa kwa sababu tu hawataki tusononeke, hawataki tupate tabu, hawataki tupate dhiki.
tunaposhindwa kusimamia majukumu yao. Wewe leo kaa na mke wako akamwambia bana, ndugu yako bana, wewe ukiwa nacho anakuja, wewe ukiwa huna ulishamfuata na kusaidia. Na wewe kweli bana, wewe mwanamke una akili sana. Wewe mwanamke ndio maana Allah amenipa. Kwa sababu gani? Mimi nakuona wewe una akili sana. Mimi nilishaliona siku nyingi hilo. Ndio wako hivi hawa. Lakini angalia Imamu al-Mardawi anasema, angalia hekima ya kuondoa uovu kwa jambo jema. Kweli ni tabia mbaya, si nzuri, lakini maslaha ya kutokata udugu. Anaambia hapana. Sisi wangapi hapa wake zetu tumeweka mbele kushinda familia zetu. Mwanamke unaweza ukaishi naye wewe miaka 25 ukamwacha au kafa, akakaa eda akaolewa na mtu mwingine kabisa. Utampata yupi? Ndugu yako, ambaye ndugu huyu mtakuja kuna siku yani asiwe ndugu yako tena. Mke anaweza ukakaa naye ukagombana ndugu zako, baada ya miaka 5 mkaachana kwa ugomvi na mahakama, mkagawana majumba na mali, na watoto wakaenda kwake, watoto wako wenyewe wakawa wamelalia upande wa baba, wakapita hata salamu wasikutolee, na anapita kaolewa na mwanaume mwingine na anakukejeli wewe ambaye ulikata udugu na ndugu zako. Maisha haya, usikubali kukata udugu kwa sababu tu ya fikra potofu unaweza kupandikizwa na mke wako. Aqulu ma tasmauna billah. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, kuna kisa yurwa anna Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Mnamjua Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ambaye alikuwa amiri jeshi mkuu, na katika vita akapambana na baadhi hata ya maswahaba walikula upanga kupitia upanga wa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Alikuwa ni mtu ambaye upanga wake haurudi nyuma. Amara bihabs thalathat ashkhas bituhmati muayyan. Aliamrisha Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi wakamatwe watu watatu kwa tuhuma maalum. Wa amara bihabsihim fi sijn, wekeni gerezani hawa. Thumma amara an tudhrab a'naqahum, kisha akaamrisha hawa lazima wauawe, wauawe hawa. Falamma qudimu ala siyaf, tayari wametolewa gerezani, wako kwenye uwanja wanasubiri kupigwa panga shingo zao. Lamaha al-Hajjaj ila imra'atin tabki bil khirqa. Hajjaj anatupa jicho hivi, anamuona mwanamke kashika kitambaa analia, tofauti na ule umma uliokuwa pale. Hajjaj akamwangalia mwanamke yule, faqal, akasema ahdhiru tilka almar'a. Falamma hadarat baina yadayhi, mleteni yule mwanamke hapo. Aliposogea pale karibu, faqala laha Hajjaj, akamwambia yule mwanamke, lima tabki hakadha bilkhirqa, mbona unalia sana, ushakitambaa unalia sana wewe, una nini wewe? Anamwambia haulai alladhina amara bidharbi a'naqihim fahuwa zawji wa akhi waladin wa waladin ladhata kabidi fakaifa la abkihi. Hawa watatu unawaona hawa, nataka nikwambie Hajjaj, ulioamrisha wakati wa vichwa vyao, wa kwanza huyu hapo unayemuona ni mume wangu mimi, wa pili ni ndugu yangu, kaka yangu huyo, huyu unayemuona mdogo huyu wao, huyu ni mwanangu, lakini si mwanangu tu, faladhat kabidi, ndio ladha ya moyo wangu. Mnajua wote wazazi jinsi mama kwa mwanaye. Hajjaji yakamwingia maneno yale yakamuathiri, fakarara an yafu ahaduhum ikraman lah, akaona yale maneno, ngoja angalau mmoja nimsamehe kwa heshima, kilio, unyonge huyu mama alokuwa ameonyesha. Hajjaj akamwambia, fakhtari ahadihim kay afu anhu, chagua mmoja hapa katika hao watatu, mimi nimsamehe, hao wengine nitawaua, lakini huyo mmoja kwa ajili yako nimsamehe. Ndugu zangu katika imani, mauqif yaliyokuwa mazito. Tarfa rasaha, ananyanyua kichwa chake, anamwangalia mme wake, anamwangalia kaka yake, anamwangalia mtoto wake. Hajjaj anasubiri jawabu. Khujima sumt ala almakan, pakawa kimya, kila mmoja anatafakari. Wakana alhajjaj yadhunnu annaha takhtar waladaha, Hajjaj anafikiria atamchagua mwanaye. Wataallaqat alabsar bilmar'a intidhar man takhtar laha, watu macho yamwelekea mwanamke, kila mmoja anataka kuangalia atamchagua nani katika wale watatu. Akainama chini, akanyanyua macho yake, qalat, akasema akhtar akhi, namchagua ndugu yangu. Fafujia alhajjaj waman ma'ahu, watu wote wakashangaa, wakapigwa na mshangao. Fasala anha, Hajjaj anamuuliza yule mwanamke, hebu tuambie, limadha ikhtarti akhik, kwa nini umemchagua ndugu yako? Anaambia, ay Hajjaj, amma zawj, mume wangu, fahuwa mawjud, mume wangu yupo tu, hata ukimua huyu mimi nitaolewa na mtu mwingine, atakuwepo mtu atakayenioa, nitakaa eda, baada ya eda atapatikana mtu atanioa mimi. Wa amma alwalad, ama mwanangu maulud, nitazaa mwingine. Amma akhi fahuwa mafqud, ndugu yangu hayupo tena. Litadhur tufia abawaiha, ameshakufa babake na mamake. Nikimkosa ndugu yangu nitakuwa nimemkosa mtu kabisa mwingine, sitopata mbadala. Wewe ndugu yangu, hebu angalia mawqif kama haya yaliyokuwa mazito. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi kwa somo hili akawapa wote, akawaachilia. Kwa nini? Al-akh wal-ukht, dada na kaka, hum la yu'awidhun, hawana mbadala, hawana mbadala. Mahma ahbabtum min an-nas, vile utakavyowapenda watu. Wewe kaka ukiruzukiwa ukao na dada, jua ya kwamba hata kama utawapenda watu wengine, lakini nakwambia dada yako tofauti na watu wengine. Mahma tasarraba hadha alhubb fi turbati nufus, hata kama penzi la kuwapenda wengine limechomoza likapenya, haliwezi kuingia hapa. Angalia mauqifu adhim kama haya. Ndugu yangu Muislamu, hutuba yetu ya leo, umma umeparanganyika. Tuwafundishe watoto wetu kwamba mipaka yao katika familia haijaishia kwa baba yako, baba mzazi na mama mzazi peke yake. Tuwafundishe kwamba kuna watu ambao wana daraja kama baba zao, mama zao, kama hutuba nilivyokuwa kutangulia kusema. Na ikiwa hawatoleta sila rahim kwa wale, watakuwa wameangamia duniani na siku ya Kiyama. Tugombane katika dini kama walivyofanya masahaba, tusigombane kwa sababu ya dunia. Ikitokea ikhtilafu ipo katika jambo la dini, simama, hii ni dini. Abu Ubaida ibn Jarrah na baba yake walikutana uso kwa uso katika vita vya Badri. Umar anamwambia Mtume, ya Rasulallah, najua hali uliokuwa nayo, lakini nakwambia ewe Mtume wa Allah, sikuja kwako mimi hivi sasa kwa ajili ya Hafsa binti yangu ambaye ni mke wako. Wallahi kama utaniamrisha nikate kichwa chake, nitakileta kichwa chake. Katika haki simama, utapata thawabu. Katika batil ihdhar, usije wewe ukaingia kwenye hukumu ya Mtume, hukumu aliyotaja Mtume Muhammad sallam, la yadkhul janna qati'a, haingii peponi kabisa yule ambaye amekata udugu au sababu ya kukata udugu. Anayependa Allah katika maisha ya ulimwengu huu. Hadithi akhraja al-Imam Tabarani wa inda Abi Naim, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayu al-a'mali ahabbu ila Allah, matendo gani anayopenda Allah? Qala al-imanu billah thumma silatu rahim, imani ya kumtambua Allah kisha kuunga udugu. Ndugu zangu, tuwaunge watoto wetu ili watambue thamani ya udugu wetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ansur al-mujahidina fi sabilika fi Palestine. Allahumma ansur al-mujahidina fi sabilika fi Palestine. Allahumma ansurhum ala aduwika wa aduwwihim. Allahumma ansur ala aduwika wa aduwwihim. Allahumma tahhir al-masjid al-aqsa min al-yahudi al-ghasibin. Allahumma tahhir al-masjid al-aqsa min al-yahudi al-ghasibin wa akhrijhum minhum adhillatan saghirin wa akhrijhum minhum adhillatan saghirin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansur al-mujahidina fi sabilika fi kulli makan. Allahumma innahum hufatan fahmilhum. Allahumma innahum ji'a fashbihum. Ya rahim al-masakin, ya rahim al-mustad'afin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.